Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni habari ya kusikitisha kwa mashabiki wa Zuchu. Ebana, Zuchu ametangaza rasmi kuachana yeye pamoja na Diamond Platnumz, na ndiyo maana tumeona kumekuwa na ukimya mwingi sana baada tu ya Zuchu kujifungua. Hatujaona familia ya Diamond, hatujamuona Diamond akiwa ameposti katika mitandao yake ya kijamii kuonesha wazi kwamba amepata mtoto. Lakini ukiangalia katika sherehe ya birthday party ya mama yake mzazi na Diamond, Mama Dangote, tuliweza kuona familia inampa kipaumbele sana mtangazaji Alia kuliko kumpa kipaumbele Zuchu. Sasa Zuchu ameamua kuondoa utata mzima, ameweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Instagram kueleza mashabiki zake kwamba yeye pamoja na Diamond wameamua kuachana. Kwa takriban miaka 6 wamekaa pamoja, lakini mashindano hayo yamemshinda Zuchu. Zuchu ameamua kuaga mashindano jamani. Ngoja nikuoneshe huu ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram. Hello my good people, nadhani kumekuwa na maswali mengi juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha. Namtakia Nasibu kila laheri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabaki kati yetu, ila kubwa ni riziki imeisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nilipopaweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Akaweka emoji ya love kuonesha wazi hana kinyongo na hayo ni maamuzi yake. Sasa mashabiki wakawa wanajiuliza hii imekuwaje kuwaje, au ni kiki ambayo Zuchu pamoja na Diamond wanataka kuitengeneza, kwa sababu tunakumbuka katika ile klasi ya Zuchu Imbeju ambayo Zuchu aliweza kuiandaa, Diamond Platnumz alialikwa, Zuchu alimwalika Diamond na wakawa wanazungumza kama mke na mume. Na ukiangalia Zuchu alikuwa anasema kabisa anamuita Diamond huyu mume wangu, mambo kama hayo. Sasa hivi ujumbe huu unatushangaza baada tu ya Zuchu kuuandika, lakini pia hatukumuona Zuchu katika birthday party ya Mama Dangote. Tukazani labda ni kwa sababu amejifungua, lakini kulikuwa kuna mengi sana ambayo yamesababisha Zuchu asiweze kuonekana katika picha ya pamoja, picha ya familia, alafu akaja kuonekana mtangazaji Alia, jambo ambalo limetupelekea tuamini kweli Zuchu hapendwi katika familia ya Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza, una lipi la kumshauri Zuchu? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na turn on notification.